Waziri Mkuu, karibu. Sasa mwita Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaishukuru serikali imetupelekea fedha nyingi sana kwenye miradi ya mwaka wa fedha ambao tunamalizia. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi tunaendelea kupitisha bajeti ya wizara mbalimbali kwa mwaka wa fedha unaokuja. Lakini bado kuna miradi michache ambayo tuliahidi kwa wananchi kwamba serikali itatekeleza, hususan miradi ya Wizara ya Kilimo, ile ya umwagiliaji, Wizara ya TAMISEMI, barabara ambazo tumeahidi kwa wananchi. Je, serikali ina mpango gani sasa, leo tuko mwezi wa 5, kuhakikisha ile miradi ambayo michache iliyobaki tunaenda kuitekeleza na kuimaliza ili kuendelea kuhakikishia wananchi matarajio yao kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, miradi yote itekelezwe kwa kiwango ambacho tulipitisha kwenye bajeti?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali inaendelea kutekeleza bajeti yake huku tukitekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati na ile ambayo inatoa huduma kwa jamii yetu. Tunaenda kukamilisha mwaka wa fedha mwezi ujao mwishoni mpaka tarehe 30. Na kwa mujibu wa kikao chetu cha mwisho kati ya kamati ya uongozi inayoundwa na wenye viti wa kamati zote za kudumu za Bunge pamoja na Wizara ya Fedha, Wizara ya Fedha imetuhakikishia kukamilisha kupeleka fedha kila wizara kulingana na maombi yao ili kuendelea kukamilisha kazi zote kwa zimepangwa za mwaka huu wa fedha ambao unaishia tarehe 30 Juni. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika kwamba miradi yote iliyoratibiwa na wizara zote ikiwemo Wizara ya Kilimo, wizara zote zilizoomba fedha na kupitishwa na bunge lako tukufu, fedha hizo zitatolewa na kwenda kwenye wizara husika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi yote hiyo. Haya ndio majibu ya msingi kwenye swali hili. Asante sana.
Mheshimiwa.